Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama ya kengele. Mbengo TV, we are the best.
Na, watu wanasema unamchukia Diamond. Hili lina ukweli? Na kama lina ukweli au halina ukweli, nataka uniambie vitu vitatu ambavyo unaona kabisa Diamond anazidiwa na Harmonize.
Sijakwenda vitu vitatu Diamond anamzidi Harmonize au Harmonize anazidiwa na Diamond.
Yaani vitu vitatu ambavyo Diamond anazidiwa na Harmonize, yani Harmonize anamzidi Diamond.
Mimi kwanza kwenye swali lako la kwanza, mimi simchukii Mtanzania yoyote. Sema napenda ushindani. Yaani mimi kutokuwa upande wako, kuto kupanda gari lako hainifanyi mimi nakuchukia. Ni maamuzi yangu, sina kitu unachonivutia wewe. Yaani huna kitu kitachofanya nisababishe mimi niwe shabiki yako. Huna kitu cha kunivutia kwa sababu mimi nampenda mtu kwa vitu vitatu. Nampenda mtu kwanza kutokana na ubongo wake, kichwani kwake, IQ yake. Nampenda mtu kutokana na mawazo yake, hata utendaji wake, yani appearance yake. La mwisho, nampenda mtu ushirikiano wako wewe na jamii inahusika. Hasa kama jamii yako uliokuwa nayo wenyewe hauishi nao vizuri. Na wote mnajua. Huyo mtu ndugu, mtu mzazi wake aliyomlea anavyoteseka kule. Kwa hiyo jamii yake tayari ishi nao vizuri. La pili, uwezo wake wa kufikiri mimi naye tofauti. Mshapata, mimi nina uwezo wa kufikiri kuliko yeye. Mshapata. La tatu, jamii inamzunguka afanye hashirikiana nao vizuri. Kwani mimi niwe rafiki yangu? Lakini nenda kwa Harmonize, ana IQ. Ana mahusiano mazuri na jamii. Wazazi wake wote wana radhi naye, wanaishi vizuri. Wazazi wana enjoy maisha. Yaani wana radhi na mtoto yao, wana mtoto wao, wana enjoy wazazi. Radhi kwa mtoto wao imejaa tele. Wana mahaba na mtoto wao. Kwa nini simpende mtu kama huyo?
Tukija kwenye vitu vitatu ambavyo unahisi Harmonize anamzidi Diamond, ni kitu gani? Namba 1, namba 2, namba 3.
Okay, namba moja, Harmonize ana upendo. Ana upendo kwa jamii, ana upendo kwa wazazi wake wote wawili. Hilo amemzidi tayari. Namba pili, Harmonize ana moyo wa kusaidia jamii na umzunguruka, anasaidia. Yuko real, yani anasaidia jamii. Sio unasema na walipia tu kodi watu 500, unawasumbua watu afu unawalipia wawili. Mungu atakuja kupiga kofi siku moja.
Moja huyo kweli.
Harmonize akisema njoo nikusaidia na wasaidia kwa uwezo wake, anakuacha unaenda. Aligawa chakula, alikwenda sehemu kabisa kugawa chakula na gari lake. Kagawa chakula kimeisha kaondoka. Hakusema njooni mnifuate nyumbani kwangu niwape chakula. Kama huyo mtu anasema njooni walipieni kodi watu 500, alafu unachagua mmoja unamlipia, unaenda kujirikodi, unashofu. Shehe, katika Uislamu riha inakatazwa. Katika Uislamu riha inakatazwa kujionyesha. Yaani unamleta mtu nyumbani kwako, unamja pale na kusaidia na kulipa kodi, alafu unaenda unamrekodi kule. Angalia Harmonize aliwafuata kule wanapokaa, wapeni chakula. Kwa kitu umeona kitu cha pili cha mzidi Harmonize. Harmonize akisema anatoa, anatoa kile alichokuwa nacho. Cha tatu, Harmonize ni msanii full package, anaandika, anaimba, anapiga vyombo. Sasa nitampendaje? Yeye kazidiwa.
Live band.
Yeye andiki. Hawezi kuandika. Umetoka Harmonize ameondoka, hamna nyimbo anazojua kuandika. Mmoja yeye atajua kuimba tu. Lakini Harmonize na kucheza.
Cheza.
Harmonize ni full package. Msanii sio kunengua kiuno kucheza cheza. Msanii content. Content kucheza ni extra. Sawa sawa kama kuna ubwabwa pilau, unaambiwa kuna kachumbari. Lakini ubwabwa wenyewe je, una nyama, una njegere, una rangi? Kachumbari ni udambu dambu. Sasa Harmonize ni kama pilau. Una nyama, una firigisi, una njegere juu. Unaula. Kwa hiyo kachumbari ni nani tu. Ndio maana Harmonize huwezi kumkuta anaumiza kichwa kwenye kulengua viuno kucheza cheza. Atacheza staili yake ile ile tu ile.
Unaijua hiyo?
Naijua, yani ujisumbuke wakati kama una content nzuri. Huyo mwingine ndio anahangaika mara kiuno hivi kiuno hivi. Nani unataka kumfanyia hivyo?
Goma la Rema na Diamond umelisikiliza?
Haya kawaida sana. Ndio unakumbuka kwa siku nilimwambia ni lazima Harmonize alipe fadhila. Juzi nilikuwa nimempigia Harmonize kwa Marekani, nikamwambia Harmonize, nitakuona mtu mbaya sana na mtu ambaye hufai kuigwa kwenye jamii kama hautomwandikia Diamond nyimbo. Sahau yalopita, muandikie Diamond nyimbo. Umeona nyimbo aliyoimba na Rema hapa haitambuliki, hajulikani anasema kitu gani, hajulikani nini.
Goma limeiti labda.
Msaidie, tu wa kweli ndugu yangu, nyimbo haijaiti. Au kwa sababu unaona TikTok wanavyocheza. TikTok hata wewe piga mdundo hapa unacheza. TikTok ni sehemu ambayo ya kuburudisha. Hata mimi nifanye tu kwako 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 kwako, niweke TikTok itaenda, kila mtu ataenda. Amekiki mama Tarik wa Masasi. Utasema nayo goma. Uroho. Shehe ukorofi imekiki.
Ukorofi.
Kwa hiyo utasema naye ni msanii mkubwa. Shehe, TikTok unaweza kufanya kichote kikaenda. Nimemwomba Harmonize, nimemwambia utakapotua Tanzania, mwandikie nyimbo 5 Diamond nimpelekee. Azitumie asizitumie, hakikisha umeandika nyimbo 5 kwa sababu wewe ndio alikuwa anakutegemea kwenye kuandika. Umeondoka, hamna anachoimba. Nikaambia ili urudishe fadhila kwa jamii tukufahamu, hasa mimi hapa unaniheshimu. Mwandikie nyimbo 5 mpelekee.
Aziimbe asizimbe peleka, au ukishindwa andika, mimi nitazipeleka pale, nitafika Wasafi, nitaomba email yao na nitaandika, nitaziattach, nitawatumia. Azitumia asitumie, imradi umeshamwandikia. Kwa sababu tunachoenda mbele, tunapoenda tunaaibishana. Hajulikani kinachoimba. Chomeka, chomoa, mjambe, si na nini. Yaani havieleweki.
Lakini
Angalia nyimbo anazoandika Harmonize.
sawa.
Wewe mwenyewe unashoboka nazo kutwa kucha, dunia umesikia.
Wewe nimesikia.
Ya raga ya mtoto wa Mara umesikia.
Nimesikia.
Wewe usimuona vitu vile. Ndio maana ya msanii mkubwa unaandika content, nyimbo inaenda viral. Yaani kujipima wewe ni msanii, kuwa na content. Kujisifu wewe ni presenter mzuri, kuwa na content mdomoni iliyoshiba. Yaani mimi nitapaza sikio nikusikilize. Nyimbo ya dunia unaweza kukaa upo kwenye safari ukabadilisha mindset ya maisha yako na ukafanikiwa ukisikiliza ile dunia. Yaani uko unatembea hivi, labda kutoka Mwenge kwenda Bahari Beach, unatembea barabarani unasikiza nyimbo ya dunia aloimba Harmonize. Inakubadilisha maisha yako, haiwezi kuwa sawa. Yaani leo ukisikiza album ya Harmonize leo hapa, wiki moja kama maisha yako hayajabadilika, nifuate MWIJAKU, njoo getini, MWIJAKU nimesikiza albamu ya Harmonize na maisha yangu hayajabadilika, nakupa milioni 10 hapo.
Unasemaje?
Nakwambia ukisikiliza album ya Harmonize, nyimbo ya kwanza mpaka ya 16, zipo 20 mle. Wewe sikiza ya kwanza mpaka ya 16. Moja mpaka 16. Baada ya wiki moja kama maisha yako hayajabadilika, nifuate niambie MWIJAKU nimesikiza album ya Harmonize, maisha yangu hayajabadilika. Kila alosikiza ile album maisha yake yamebadilika. Psychologically hadi physically imebadilika.
Moja kwa watu wanasema mara nyingi ukiahidi utekelezi bwana. Juzi
Mimi natekeleza sheria. Tuheshimu sheria. Singo kwa sheria ningetekeleza. Tuheshimu sheria.
mechi ya Jwaneng Galaxy na Simba bwana.
Ndio maana nimekwambiaje sheria imefanya nisitekeleze. Sheria za nchi haziruhusu. Wewe katiba unaijua, hairuhusu mtu kutembea wa mnyama.
Sasa kwa nini useme unaweza kutembea
Hili naweza la hela. Hili la hela naweza. Yaani sikiza album ya Harmonize, ukiona hujabadilika ki mindset na kimuonekano wako, nifuate ambie MWIJAKU nimesikiza album ya Harmonize sijabadilika kimafanikio, nakupa milioni 10.
kabisa?
Kabisa nakupa. Na nikishindwa mimi Harmonize unatoka utoe milioni 10. Yaani mtu akisikiza album na tu confirm umesikiza nyimbo ya kwanza mpaka 16. Usisikize yote 20. Ya kwanza mpaka 16. Kama haujabadilika maisha yako ndani ya wiki moja hayajabadilika, basi nifuate MWIJAKU uliahidi milioni 10 na kupeleka kwa Harmonize pale. Mimi kama nikishindwa kuitoa naambia Harmonize mpe milioni 10. Umetoka.
Konde anarudi lini?
Bado anamalizia malizia kukusanya pesa zake. Bado muziki unamdai kule.
Watu wanasema anatunzwa sana dola moja moja, dola mbili mbili.
Sawa, wewe ya kwako iko wapi? Sawa, na tuzo moja moja ya kwako iko wapi? Wewe ya kwako hiyo dola 100,000 iko wapi?
Sina bwana.
Ndio ujue ndio mheshimu mtu.
Ah, mimi namheshimu lakini sikule wana
Ndio nakwambia ndio mheshimu, ndio hao watu waambie wamheshimu. Ndio huyo wanasema dola moja moja ndio anapa burudani ya maisha. Ndio anabadilisha maisha ya watu. Watu wanasikiza muziki wanabadilika maisha yao.
Dola moja moja hizo hizo.
Ndio watu wanabadilisha maisha yao.
Na lile swala watu wanasema kwamba promoter anadai hajaridhishwa na show za Harmonize nini.
Hakuna promoter ambaye hajaridhishwa. Mimi nafuatilia event zote za Harmonize door to door, jicho mpaka jicho. Kila kitu leo naenda kuperform hapa lazima anipe report. Na lazima niambie katika watu ambao wanafurahishwa na fake life. Show ya Harmonize hamna compliment hata moja. Nenda kwa DMK anatoa complimentary 100, 200 hadi 500. DMK anatoa complimentary hadi 500. Harmonize hakuna complimentary hata hii moja. Huna kiingilio uingii. Sasa tofautisha show za complimentary na show za viingilio. Ukishatofautisha ndio utamheshimu Harmonize ni mtu aina gani.
Moja kwa ni mtu mwenye familia of course.
Na mke, malizia na mke mzuri ambaye wote wameenda shule.
Una mke mzuri, sawa, una mtoto mzuri.
Sijaoa mke ambaye kilaza. Mke wangu ana degrees na sasa hivi yuko anasoma masters.
Hivi una
Kwa hiyo umeona tofauti yangu mimi na wengine, wamezaa wanawake nao failure darasa 7 failure, mume failure darasa 7, mtoto failure. Wao watatoa kitu gani? Na nenda shuleni pale mtoto wangu anaongoza shuleni. IQ yake ni kubwa. Usijisahaulishe Marichuni kijana ambaye anaongoza shuleni. Endelea na swali lako.
Sawa. Kuna baadhi ya watu bwana MWIJAKU wanatumika kama kugombanisha hizi familia kwa sababu pengine ya followers wao wengi walionao. Hivi Rayvanny kuwa mbali na familia yake ni kitu ambacho kinakupendeza?
Familia gani? Kaoa yule?
Si mwanamke wake amezaa naye mtoto Fahyvanny Jaden.
Hajaoa. Sheria kuoa kuzaa sio kigezo cha kusema mke. Kuzaa sio kigezo cha mke. Oa ndio tujue ni familia. Kuchomeka chomeka na kuoa mtu uko naye ndani ni vitu viwili tofauti. Yaani ukioa ndio tutakujua ni mwanaume halisi. Oa ujue mtata wa ndoa ndio utajua. Rayvanny bado ni kijana, bado anachovya. Mshapata aoe athubutu kuoa ndio utajua huyu mwanaume sio mwanaume. Hata Fahyvanny Bado ni mtoto. Kwa sababu angekuolewa ndio tungejua watu. Wewe tunaambia mtu ambaye mimi nimjadili mtu ambaye hajaoa, hajaolewa. She vipi mbona kunivunjia heshima? Eti kaka mbali na familia. Wale wamezaa. That's full stop. Wamezaa. That's all. Kuzaa tukatai wamezaa. Na wanatakiwa kweli kushirikiana kulea mtoto katika makuzi mazuri. Mtoto amuone baba, mtoto amuone mama, apate chemistry. Mtoto asiwe lonely. Unajua mtoto anapolewa na upande mmoja anakuwa lonely. Baadaye anakuja kuwa psychologically affected. Ndio maana unakuta tuna watoto wengi wamerukwa na akili, watoto wengi wana wazimu, ni watoto wanalelewa na upande mmoja, anakuwa na hasira. Unaweza kukutana na mtoto anakutana na mwanamke anamtazama hivi, anakutana na mwanaume hivi anamtazama, anataka kumchana viwembe. Ni kwa sababu malezi, mtoto amelelewa upande mmoja, kalelewa na mama. Mama anavomlea kila siku anamwambia mabaya babako, au amelelewa na baba. Baba kila siku anakutana naye anambia baba, mama yako alinifanya 1 2 3 4 5. Kwa hiyo mtoto anazimeza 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 anazimeza, mwisho wa siku akija kukua anakuja kuwa na roho mbaya. Ni mshauri tu mdogo wangu Rayvanny, ukitaka kizazi chako kiwe kizuri, mtoto awe mzuri, nenda leeni mtoto mkiwa pamoja, mama baba, mama baba, ili makuzi ya mtoto yawe mazuri. Hakuna jambo baya kama tunaochukia kusema huyu atalelewa huku, mimi naenda kumchukua siku moja moja naenda naye huku. Hakuna malezi ya hivyo.
Bwana Mwijaku, hii inaweza ikawa swala la mwisho. Bwana Harmonize kupitia lebo yake ya Konde Gang amesaini wasanii watano.
Ndio.
Kuna Kili, kuna Angela Queen wetu yule, kuna Chidi, kuna Country Boy, Country Wizzy, Gaddafi wa Montana.
Country Weasel.
Lakini wanaonekana kama wasanii na Ibra. Wanaonekana kama wasanii wachache hivi kama ndo wana penetrate, afu wasanii wengine kama utoaji wao wa nyimbo unasumbua sumbua. Do you think Harmonize anashindwa kwa manage wote kwa pamoja na wote wakasikika?
Wewe nikwambie kitu kimoja, Harmonize ni mkali sana. Yaani mpaka nyimbo iachie, mpaka nyimbo uimbe ipite. Harmonize ukimletea kwanza anafikiri anasikiza uandishi. Akija anasikiza melody, anakuja anasikiza mdundo.
Wasanii wake wote.
Wote anatega sikio, ndio kila msanii nyimbo yake anasikiza, anambia you story. Sasa huko kwingine mnaona wanaenda wanaimba matusi. Harmonize hataki watu waimbe matusi. Anataka watu waandike nyimbo ziishi. Anataka nyimbo ziishi. Hataki unakaa unaandika matusi. Ndio maana unakuta wana delay wengi kutoka, kwa sababu walizoea unaandika unaandika unaenda. Harmonize anachunguza baba. Harmonize sio kama msanii mwingine tu umeandika itoe hiyo tena umemtukana Mwajuma, nenda hiyo. Harmonize sio mtu wa style. Ndio maana nyinyi ambao hamuelewi muziki mtakuwa mnawaza, lakini wanaojua muziki wanasema huyu msanii, huyu kijana ameenda. Asante mdogo wangu.
Sawa.
Mungu akubariki. Kitabu cha nani?